Vladimirovich Putin na mwamba Ibrahim Traore, kuna taarifa muhimu sana sana kuhusu wao, na mimi nimeona nikuletee hapa hii taarifa kwa sababu ni taarifa ambayo inatutia moyo sisi watu wa Afrika, hasa ambao tuna mapenzi mema sana sana na mwamba huyu Ibrahim Traore, mwamba mkombozi masihi wa taifa la Burkina Faso, aliyekuja kulikomboa taifa la Burkina Faso kutoka katika mikono ya manyang'au ambao wamezoea basi kutuona kila mara kuwa sisi ni kama binadamu lakini ambao hatuna haki ya kuishi. Mwanaukoo wa Mwafrika Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi, na bado niko huko West Africa. Na habari iliyoko sasa ni kuwa baada ya jaribio la 13 la kutaka kuuawa Ibrahim Traore, basi Vladimir Putin amemtumia, kwanza amemwongezea ulinzi. Hii ni kutokana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alipokuwa anaongea basi kuhusiana na upande huu wa Burkina Faso. Lakini hilo nitaliongelea zaidi. Ngoja kwanza nikuambie habari muhimu sana ni kuwa ni Ibrahim Traore basi amepewa snipers wa kutokea Urusi kwa ajili ya kumlinda. It means popote sasa anapokuwa ulinzi utakuwa ni ulinzi ambao pamoja na masniper pia kutokea Urusi ambao wao wapo kwa ajili ya kumlinda Ibrahim Traore, jambo ambalo pia waga linafanyika kwa marais wa mataifa makubwa kama vile Marekani, kama vile Ufaransa, kama vile hata Urusi kwenyewe. Yani mahali wakiwepo au rais anapokuwepo mahali lazima kuwe na intelijensia iko pale yote, lakini lazima kuwe na secret service, alafu lazima kuwe na askari ambao ni wadunguaji, ambao kwa Kiswahili tunaita wadunguaji, lakini ni snipers kwa ajili ya kumonitor mambo mbalimbali. Ndio maana mnakumbuka hata ili tukio la jaribio la kutaka kuuawa kwa Donald Trump. Unakumbuka kuna Secret Service mmoja ambaye yeye ni sniper by the way, ambaye alisema kuwa alimuona yule kijana kuwa yuko kwenye bati na aliwasiliana na wakubwa zake kuwa naona hapa huku juu kwenye bati kama kuna mtu, lakini wale wakubwa zake wakasema hebu subiri kwanza. Sasa jamani, namuona ni mtu ana bunduki, wakasema wewe subiri kwanza. Ndio matokeo yake hivi tungekuwa tunaongea mengine, Donald Trump angekuwa hayupo duniani kwa sababu ya watu wa namna hii na kutaka kumuua. Kwa hiyo tuliona hapa juzi hapa baada ya Ibrahim Traore kutoa speech yake moja kuwa ana ushahidi kuwa Ufaransa wanafundisha makundi ya kigaidi huku Benin na Ivory Coast, ndipo pale tukaona sasa anafanyiwa majaribio tena ya kutaka kuuawa, na hilo likiwa ni jaribio la 13 miongoni mwa majaribio ambayo wamekuwa wakimfanyia kutaka kumuua Ibrahim Traore. Kwa Putin akaona isiwe kesi, Putin amemtumia kule hawa snipers ambao wao watakuwa kazi yao ni kumlinda Ibrahim Traore ambaye ndio rais wa Burkina Faso. Na hii yote ni kwa sababu ukumbuke watu wa magharibi hawajapenda sana hivi ambavyo taifa la Burkina Faso limehama, yani kutoka kwa magharibi na limehamia upande mwingine, tunaweza kusema upande wa mashariki, hasa hasa kuwa na ushirika na Vladimir Putin, kuwa na ushirika na Irani, kuwa na ushirika na China, kuwa na ushirika na Cuba, kuwa na ushirika na Venezuela, kuwa na ushirika na Korea Kaskazini. Hili ni jambo ambalo watu wa magharibi hawajalipenda. Ndio maana unaona hapa majaribio ya kutaka kuuawa kwa Ibrahim Traore yanakuwa hivyo, yako mengi, kwa sababu watu wa magharibi hilo swala hawajapenda na wasingependa kuli entertain kabisa hilo jambo. Wasingependa kabisa, kwa sababu tukumbuke hii Burkina Faso ilikuwa ni ya mtaalam Thomas Isidore Noel Sankara. Lakini huyu Thomas Isidore Noel Sankara amekuja miaka 1980 hapa na uhuru wa taifa la Burkina Faso wao walipatiwa uhuru miaka 1960. Lakini wameenda bado tu ni kwa sababu Mfaransa ameweka huku vibaraka ambao vibaraka hawa wako kwa ajili ya kulinda maslahi ya Mfaransa. Kwa hiyo wameenda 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 mpaka miaka 1980.
Nini huyu Thomas Sankara pamoja na Blaise Compaore wakaona hapana, inabidi tufanye nini? Tupindue hili taifa, kwa sababu taifa haliendi kama linavyotakikana, na kiongozi aliyeko pale ni kiongozi huyu yuko kwa ajili ya maslahi ya Mfaransa. Ndio wakafanya mapinduzi, wakapindua Thomas Sankara akawa ni rais, lakini baadaye pesa bwana, pesa ina nguvu, na nguvu ya pesa ndio hiyo, kuwa Wafaransa wakamzunguka kwa kumtumia rafiki yake Blaise Compaore ambaye baadaye alikuja akamuua Thomas Sankara. Na Sankara alijaribu kuliweka taifa hili lipate uhuru kamili, sio uhuru wa bendera, uhuru wa kuamuliwa maamuzi na Ufaransa, no, ni uhuru kamili. Baada ya hapo hawa manyang'au wakasema hapana, ikabidi wamuue. Sasa ndio leo hii amekuja Ibrahim Traore ambaye naye anajaribu kuleta uhuru ndani ya taifa la Burkina Faso pamoja na hiyo Sahel State, kwa maana kuwa mataifa haya yawe huru kabisa, waache kabisa kumtegemea Mfaransa. Alafu na kitu kingine, kuhamisha sasa ushirikiano na wa kidiplomasia kupeleka upande wa nchi ambazo ni mahasimu wakubwa wa mataifa haya ya magharibi. Hilo ndilo jambo ambalo sasa linasababisha Ibrahim Traore atake kuuawa. Lakini jambo lingine ukumbuke, mwaka 1945 Mfaransa aliunda sarafu kwa ajili ya mataifa ya West Africa haya ambayo ni CFA franc, ambayo ni fedha ni ya Kifaransa. Ndio maana ili Ufaransa aweze kucontrol uchumi wa nini wa haya mataifa ya Afrika Magharibi, kwa sababu Afrika Magharibi kuna mataifa pale ni tajiri kwa mafuta, kuna mataifa pale ni matajiri kwa dhahabu, uranium, lakini yote hii inamnufaisha Mfaransa. Mnufaika mkubwa ni Mfaransa, sio hayo mataifa, kwa sababu kumbuka ni mataifa 14. Kwa kuna dhahabu hapo, kuna almasi hapo, kuna mafuta hapo, kuna manganizi hapo, kuna uranium hapo, kuna phosphate hapo. Hayo mataifa yote haya yanayokuambia haya, lakini mnufaika mkubwa anayenufaika na haya madini ni Ufaransa, kwa sababu aliamua kuwaweka kwenye njia ya ukoloni ili wasiweze kutoka hapo. Ndio maana unaona mataifa haya yameendelea kuwa masikini, lakini nenda kaangalia Ufaransa namna ilivyoneemeka. Angalia huku watoto wetu huku Afrika, huku haya mataifa ya Afrika Magharibi wanaishi kama kuzimu, wakati kule Ufaransa watoto wao wanaishi kama wako peponi au wako mbinguni. Yote hii mnufaika mkubwa ni Ufaransa. Ndio maana hawa miamba wakasema hapana, sisi hatuwezi kuendelea kumnufaisha mtu ambaye kimsingi anachukua na ananufaika kutoka kwetu. Ndio maana sasa ya ili taifa la Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, lakini Mali, Kanali Assimi Goita, Niger, General Abdourahamane Tchiani wakaamua kuwa wajiondoe Ufaransa. Haya ndiyo mambo yanayosababisha waendelee kutafutwa, waendelee kuwindwa na kutaka kuuawa. Ndiyo mambo ya namna hii. Kwa mfano pale Burkina Faso unakumbuka Ibrahim Traore, kwa sababu haya mataifa yalikuwa hayana central bank, lakini Ibrahim Traore ameanzisha benki pale ambayo ni anaita Burkina Faso Treasury Bank, kitu kama hicho. Na hii benki ambayo sasa itaboost uchumi wa nini? Uchumi wa Burkina Faso. Hilo jambo Ufaransa hapendi, hataki kuelewa. Na jambo lingine kumbuka, nchi 14 za bara za nini za West Africa, nchi 14 ambazo ni makoloni ya Mfaransa, amewatengenezea sarafu. Alafu hawa huu umoja wa Sahel, Sahel State AES, huu Sahel State wao wameamua kuunda sarafu yao. Ni jambo ambalo pia halimfurahishi kabisa Mfaransa, kwa sababu mtu anayekupa fedha ndiye anayeweza kukucontrol. Kwa hiyo manake hawa wameamua kutoka kwenye utawala huu wa Wafaransa na kuendelea na mambo yao. Ndio mambo yanayofanya Ibrahim Traore aendelee kuwindwa na kutafutwa, pamoja na mambo mengine maendeleo ambayo ameyafanya ambayo magharibi, watu wa magharibi wasingependa kufanya hivyo. Kwa nani Vladimir Putin naye akaona isiwe kesi, kwa sababu anataka kumaliza huyu kijana wangu, wacha nimpelekee snipers. Kwa snipers wako pale kwa ajili ya kumlinda Ibrahim Traore ili kumwongezea ulinzi, lakini pia wameongeza na jeshi, na Ibrahim Traore pia ameagiza tena silaha zingine na magari mengine ya kijeshi na silaha za kisasa zaidi kutokea China, huko Korea Kaskazini, kutokea Urusi, kutokea Irani, kwa ajili ya kupambana na makundi ya kigaidi yanayosababisha usalama wa taifa la Burkina Faso unakuwa ni mdogo. Na amewahakikishia wananchi kuwa msiwe na wasiwasi, nchi yenu iko Salama na tunaendelea na kazi mbele mbele yao. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru kwa kuendelea kutufuatilia hapa IBM Channel na Ukuu wa Mwafrika.